Hala wadau. Jana mumeona kuna video niliweka ya msichana amepoteza dada yake, lakini Mwarabu anamwonyesha hiyo si kitu. Amenyimwa ruhusa ya kwenda kuzika hata kuomboleza dada yake. Hawa Waarabu wakipoteza member of family wana mourn 40 days, wanaomboleza siku 40, wanafunga biashara zao zote siku 7. Lakini huyu msichana mwenye anafanya kazi ya nyumba akipoteza mtu wao anaambiwa ni kawaida. Anapewa serviette, anaambiwa enda kwa room, jifungie 30 minutes, ulie, panguza machozi, rudi uendelee na kazi. Wakati umefika serikali yetu iweke mikakati ya kwamba msichana akipatwa na emergency, either amepoteza mtu ama kuna member of family mwenye ni mgonjwa zaidi, apatiwe 2 weeks, apatiwe ruhusa ya wiki 2 na ajilipie ticket. Hivyo ndio iko. Lakini hii kitu ya msichana amekufiwa na hata mzazi anafungiwa kwa nyumba, anazuiwa kuenda, hii si haki. Wacha wasichana, mtu akipatwa na emergency na kukuwe na proof na evidence ya kuonyesha kweli huyu amepoteza mtu wao, anastahili kukimbia nyumbani wiki 2 na arudi kazi, itakuwa sawa. Bora ile tu waseme hata kama Mwarabu hataki kumlipia ticket, msichana ajilipie ticket, aende nyumbani, azike mpendwa wake na arudi. Lakini huwezi kuniambia kifo kwa Mwarabu ni kifo, lakini kwa Mkenya si kifo, ni kawaida. La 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 la. So CS wa Labor, naona una recruit watu wengi sana kukuja Gulf kwa sababu huna kazi ingine isipokuwa kuleta watu Gulf. Si uweke pia mikakati na uhakikishe usalama ya watu wanakuja kufanya kazi huku Gulf.